Leo Mungu anataka kutufundisha na kutuweka katika hali ya kuelewa jinsi gani ya kuweza kutoka kwenye kile kivuli kinachokusababisha ufeli. Bwana Yesu asifiwe. Sema haleluya. Sema haleluya. Twende kwenye kile kitabu cha Isaya 38. Au unaweza kaandika kichwa cha habari, kufunguliwa na kuponywa kutoka katika kivuli au uvuli wa mateso. Ukiona mtu anaponywa, maana yake kuna mahali ameshinda au amepewa nguvu ya kushinda, kufunguliwa au kuponywa kutoka kwenye kivuli au uvuli wa mateso. Isaya 38 mstari wa kwanza. Kama tumefika wote tuseme amen. Sitaki mtu abaki aseme sikufundishwa. Maanake leo kuna kila mmoja anayetaka afunguliwe. Kufunguliwa maanake ni kuwakubali kushinda. Uko tayari kushinda na wala si kufeli. Sema haleluya. Kama tuko pamoja nadhani utajibu. Biblia inasema siku hizo Hezekia aliugua. Hezekia aliugua. Ikawa katika habari ya kufa, na Isaya nabii mwana Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, Ee Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na katika moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukawamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15. Oh, mpigie Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona habari hii ni maisha ambayo nasi leo tunapitia. Hezekia tayari tunaona ya kwamba alishapata ujumbe kutoka kwa nabii, na Mungu akasema na nabii Isaya, nenda kamwambie Hezekia ya kwamba atakufa na wala hatapona. Atakufa na wala hatapona. Kwa hiyo ukisoma vizuri Biblia tunaona ya kwamba tayari kulikuwa kuna kitu kinamnyemelea Hezekia. Kuna jambo lilikuwa tayari linazuilia safari ya Hezekia. Kuna jambo lilikuwa linasitisha safari ya imani ya Hezekia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kifo kilikuwa kinamwendea Hezekia.
Inawezekana leo nikizungumza nikisema Hezekia, inawezekana tukatafsiri kwa jinsi nyingine. Inawezekana kuna shida inakunyemelea, inataka ufeli usiendelee tena, inataka ukate tamaa usiendelee tena, inataka kuweka ukomo katika maisha yako ya imani. Inawezekana kuna jambo ambalo akili yako imefika mwisho, huoni tena msaada wala hakuna tumaini. Hezekia alikuwa ajui kwamba tayari shida yake Mungu anaiona. Hezekia alikuwa ajui ya kwamba kifo kile ambacho kinamnyemelea Hezekia na Mungu naye kakiona, na nabii naye kakiona. Kwa kifo kilichokuwa kikimnyemelea Hezekia hakukiona yeye mwenyewe kama yeye, ila nabii alikiona, Mungu akakiona. Ujumbe ukatoka kwa Mungu ukaenda kwa nabii, kamwambia Hezekia kifo kinakuja. Lakini Mungu hakumwambia Hezekia zuia nini? Kifo. Mungu hakumwambia Hezekia kataa kufa. Alikuwa na uwezo wa kumwambia Hezekia akatae kufanya nini? Lakini Mungu alikuwa haoni nafasi ya kumwambia Hezekia kataa kifo. Mungu sio kwamba haoni shida yako. Wakati mwingine unaweza ukasema, kwa nini Mungu umeniacha niteseke na haya mateso? Sio kwamba haoni, ameona ya kwamba na wewe umeona ni sehemu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nabii anatumwa kwa Hezekia, Hezekia yeye alikuwa katika hatari ya kufa. Lakini kwa sababu Hezekia alikuwa na mahusiano mazuri na Mungu, sema mahusiano mazuri na Mungu, alijua ni nani wa kumwendea aliposikia habari za kifo. Piga Bwana Yesu makofi. Maana Hezekia alikuwa anapambana na ufalme wa giza. Hezekia alikuwa anapambana na roho ya mauti. Lakini akajua kabisa siwezi kuishinda hii roho mpaka nikaulize kwa yule ambaye niliye na mahusiano naye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwanafunzi yeyote akifeli swali haendi kumuuliza mwanafunzi mwenzake, anaenda kumuuliza mwalimu wake. Kwa hiyo Hezekia alijua mwalimu wake ni nani. Wewe sijui ukikutana na majaribu unaenda kumuuliza nani? Sijui kwamba unaenda kumwelekea nani. Na ndio maana unakuta watu wengi wanajua shida zako na majibu huna. Watu wengi wanajua unalala njaa lakini na chakula hawajakupa. Watu wengi wanajua unateswa na kitu fulani na lakini hawajaweza kukutoa hapo. Lakini yuko mmoja ukimweleza shida yako na shida yako anaimaliza. Bwana Yesu asifiwe. Kufunguliwa kutoka kwenye uvuli wa mauti ina maana ya kwamba huyu mtu amekubali kulishinda giza. Ukiona watu wengi wanajua shida ya nyumba yako, ukiona watu wengi wanajua shida ya maisha yako, ujue ya kwamba tayari uko kwenye uvuli wa mauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona unakuwa mrahisi kueleza shida zako kwa kila mtu, basi ujue ya kwamba ni rahisi sana kufeli katika ulimwengu wa roho. Ukiona unakuwa ni mwepesi wa kujifunua kwa kila mtu, Yaani kwa lugha nyingine, unashindwa kustahimili hata kile kidogo unachokutana nacho. Ni vigumu sana kuushinda ufalme wa giza. Maana sijawahi kuona shetani anakuja kutafuta msaada kwa mwanadamu anayeamini. Naongea na mtu mmoja. Muulize jana yako, ulishawahi kuona shetani anakuja kutafuta msaada kwa mtu mwenye imani? Nani amenisikia? Nani amenisikia? Nani amenielewa? Ulishawahi kumuona shetani au hata mganga wa kienyeji akienda kuomba msaada kwa pasta jinsi ya kuweza kuendelea na uganga? Lakini inawezekana mtu anayeitwa Mkristo akaenda kwa mganga kuomba msaada na akakaa akahudumiwa na akaamini mganga na upako, na akaja kwa pasta kushuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Na akaamini kabisa huyu mume nilipewa na mganga, ni ile dawa ya mganga ilifanya kazi. Alafu unashangaa huyu mume anakuja kugeuka, anaanza kukushughulikia, unaanza kusema ni pepo. Ulimpataje kwanza? Bwana Yesu asifiwe. Mwanafunzi akifeli swali anatakiwa kumuuliza mkufunzi wake. Akienda kumuuliza mwanafunzi mwingine, inawezekana akaendelea kufeli zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Maana Biblia inasema mshirikishe mkufunzi wako katika mema yako yote. Sasa mtu yote mwenye imani, ukikutana na tatizo, ukikutana na jaribu, lile jaribu hujaambiwa ukabandike matangazo, umeambiwa mshirikishe huyo aliyekupa huo mtihani. Maana giza halipendi hata mtu mmoja aweze kufaulu. Ibilisi, shetani na mapepo yake na mawakala wake hawana nafasi ya wewe kufaulu. Wao hujipanga ili hata kesho ufeli. Lakini Bwana Yesu alikuja ili wote tuweze kuhitimu na kufeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hezekia tayari amepewa habari za kifo. Kwa hiyo pale pale hakuanza kukataa roho ya mauti. Alianza kumtafuta na kuweza kuongea na yule ambaye ana uwezo wa kushughulikia hiyo mauti. Kama alijua uwezo wa kushinda mauti haupo, hakusema nitashindana na mauti nikaishinda, alimgeukia Bwana. Sasa nataka uelewe kitu fulani kilichofichika pale. Maneno haya akaambiwa, mstari wa 5, nenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15. Mstari wa 6, nami nitakuokoa wewe, nami nitakuokoa wewe. Ishara ya kwanza, majibu yanatolewa kwamba umepewa taarifa za kifo. Sasa umekwisha kuomba Hezekia, umekwisha kulia Hezekia. Sasa nataka nikuonyeshe kitakachotokea. Anamwambia kwamba nitakuokoa wewe na juu ya mji huu, na juu ya mji huu, na juu ya mji huu. Kwa hiyo ukombozi wa Hezekia haukuwa kwa ajili yake tu, ulikuwa ni kwa ajili pia ya mji. Mpige Bwana Yesu makofi. Lazima ujifunze viwango vya ukombozi. Ukombozi wetu una viwango. Kuna ukombozi wa mtu binafsi, kuna ukombozi wa kundi la watu, na kuna ukombozi wa mtu kwa kusudi la mji.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine wanateswa mateso yanayotokana na mazingira ya mji. Kuna mtu mwingine akiwa Moshi anafanikiwa sana, akienda Dodoma anafeli. Mwingine anafanikiwa sana Mwanza, akija Arusha anafeli. Mji ule anahitaji ukombozi kwa ajili ya ule mji. Anahitaji ukombozi kwa ajili ya ule mji. Kwa hiyo ukombozi si kwa ajili ya mtu tu, pia ukombozi unafanyika kwa ajili yetu, pia kwa ajili ya miji. Kwa hiyo Mungu akaangalia mateso aliyokuwa anapitia Hezekia yalikuwepo ndani ya mule mji alikuwa anaishi. Kwa kifo cha Hezekia kilisababishwa na mji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ukimchukua ukampeleka pale Mbeya, atakuwa tajiri ndani ya mwaka mmoja. Lakini ukimpeleka Dar es Salaam, ambapo wengine wanakuwa matajiri kwa kuuza tu maji ya pakti, anafeli. Kwa nini? Anahitaji ukombozi kwa ajili ya huo mji wa Dar es Salaam. Ni sawasawa unakuta mwanafunzi anafeli shule fulani, alafu unamhamisha unampeleka shule nyingine. Kumhamisha shule sio kwamba anakuwa na akili nyingine. Masomo ni yale yale, silabasi ni ile ile, walimu ni wale wale. Kila mwalimu wa jiografia wanafanana, walimu wa hisabati wanafanana dunia yote, walimu wa sayansi wote wanafanana. Kwa hiyo kumhamisha mtoto shule sio kwamba ndiye atakuwa na akili mpya. Unachohitaji ni nini? Ni ukombozi wa mtoto pamoja na shule anayokwenda. Bwana Yesu asifiwe. Ni ukombozi wa mtoto pamoja na shule anayokwenda. Maanake shule anayokwenda ina utaratibu wake. Kila shule ina sheria zake. Kila shule ina mazingira yake. Lakini ukimhamisha mtoto kutoka kwenye shule moja kumpeleka shule nyingine, anayetakiwa kwanza ajifunze kuadapt mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni nini? Ikiwa ndani yako wewe umeokoka na unajua kabisa Bwana Yesu alikufa kwa ajili ya ulimwengu, na wewe pia kuna ukombozi unaohitaji kwenye kila hatua ya imani unayoifuata. Sasa Mungu akamjibu namna hii baada ya kuomba. Akamwambia Hezekia, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru. Unaona sasa? Kwa hiyo Hezekia alikuwa anapambana na nani? Na mfalme wa Ashuru. Kwa kifo kile cha Hezekia kilipangwa na nani? Na mfalme, sema na mfalme wa Ashuru. Mfalme wa Ashuru manake alikuwa kinyume cha Hezekia. Hakuna mwanadamu anaweza akajipangia kifo mwenyewe. Hakuna mwanadamu anaweza kujipangia shida mwenyewe. Hakuna mtu anaweza kujipangia matatizo mwenyewe. Ila matatizo hupangwa na mwingine, alafu na wewe huyapokea. Baraka hupangwa na Mungu, kisha sisi tunafanya nini? Tunazipokea. Pia magonjwa au kifo kinapangwa na ufalme wa giza, alafu naona pokea. Nani amenisikia? Nani amenisikia? Kama nisikia kupunga mkono.
Uzima hupangwa na Mungu. Ukombozi hupangwa na Mungu. Baraka hupangwa na Mungu. Kifo hupangwa na ufalme wa giza. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukashangaa, mtumishi unasema nini? Hebu jiulize, nani alimfufua Yesu? Nani? Nani alimuua Yesu? Kitu gani kilisababisha Yesu akafa? Ni nani? Ni wanadamu. Ni dhambi na makosa ya nani? Ya wanadamu. Nisikilize kwa makini. Dhambi na makosa ya wanadamu yalitokana na Ibilisi Shetani. Lakini ufufuo wa Yesu ulitoka kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu yeye hana mauti, ana nini? Mpigie Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo lazima akili yako iwe na ufahamu wa kuelewa haya mambo. Unaposikia mtu anasema haya ni mapenzi ya Mungu, alafu hajauliza kwa Mungu. Jamani, ameondoka tu mdogo kabisa, ni mapenzi ya nani? Muulize jina yako, nani alikutuma useme hayo? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema nami nitaulinda mji huu, nitaulinda mji huu. Jambo hili liwe ishara kwako, jambo hili liwe ishara kwako, itokayo kwa Bwana, itokayo kwa Bwana, itokayo kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sema itokayo kwa Bwana. Kwa nini Mungu amesema itokayo kwa Bwana? Tayari ishara itokayo kwa mfalme wa Ashuru imeshajulikana. Inaitwa ni nini? Inaitwa ni nini? Mauti. Mfalme wa Ashuru ameshaachilia nini? Ishara kwa nani? Kwa Hezekia. Si kama tunaelewana? Mfalme wa Ashuru ameshaachilia nini? Ishara. Lakini Mungu hajafanya ishara yoyote. Lakini sasa anataka kufanya ishara. Mwache Ibilisi aanze kutuma ishara zake, lakini Bwana hajatuma ya kwake, atatuma leo. Nasema ishara ya Bwana itashuka leo. Nasema iko ishara Mungu atakayoachilia juu yako leo. Inawezekana maumivu unayosikia ni ishara ya mfalme wa Ashuru, lakini najua Mungu wetu, Mungu wangu bado hajaachilia ishara ya uponyaji wako, na leo ataiachilia. Nisikilize usikie Hezekia alipopata taarifa. Hezekia amepata taarifa ya ishara ya nini? Ya mauti, kifo. Inawezekana daktari ameshakuandikia utakaa upone. Utakaa ufanye nini? Upone. Hiyo ni ishara imetoka wapi? Kwa wanadamu, kwa mfalme wa Ashuru. Hebu sema mfalme wa Ashuru. Wangapi hawajawahi kukutana na mfalme wa Ashuru? Wangapi walishia kukutana naye? Unisikilize, lazima ukae rohoni ndipo utaelewa ninayozungumza. Sema haleluya. Lakini ukikaa kwenye mkao wa kuwaza shida, shida unapoiwaza manake unamtafakari mfalme wa Ashuru. Na mfalme wa Ashuru anataka atawale mji, na ndani ya yule mji wako watakatifu wa Mungu, wako manabii wa Mungu, wako mitume wa Mungu. Ngoja nikwambie, Mungu hajakosea kukuchagua. Yesu hajakosea kukuokoa, kukuweka katikati ya wafalme wa Ashuru. Iwe ni wachawi, iwe ni walevi, iwe ni wenye dhambi, iwe ni watenda mabaya, iwe ni washirikina, hapo hapo Mungu atajitolea utukufu leo. Watu wengi wanaishi kwa kuogopa mfalme wa Ashuru, lakini Hezekia hakumwangalia mfalme wa Ashuru, aligeukia ukuta, akamwangalia ufalme wake unasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana wamesha kuandikia na vyeti na wakakuandikia special case, yaani wakifika tu pale udini wanajua mahali pa kukupeleka. Hapa Majibu haya yalipotokea, kitu gani kilisimama? Angalia. Jambo hili liwe ishara kwako itokayo kwa Bwana ya kuwa Bwana atalitimiliza jambo hili alilolisema, na leo litatimilizwa. Mstari wa 8. Tazama, nitakirudisha nyuma kivuli, kivuli. Hebu sema kivuli. Anasema nitakirudisha nyuma kivuli madaraja 10 ambayo kilishuka juu ya duara ya Ahazi kwa sababu ya jua. Basi jua litarudi madaraja 10 katika hiyo duara ambayo limekwisha kushuka. Sema madaraja 10 nyuma. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, kifo kilishamtangulia Hezekia mara ngapi? Mwambie jirani yako, shida inawezekana imekutangulia mara 10. Yaani wewe ukishaamka shida imeshapiga hatua ngapi? Mbele. Wangapi wananisikia? Kuna watu wanaishi maisha hayo. Kuna watu wakiamka asubuhi kivuli kimewatangulia mara ngapi? Giza limewatangulia mara ngapi? Lakini kwa Hezekia ilikataliwa. Yaani yeye kila akikutana naye anakutana na mbaya wake. Hakutani na mtakatifu hata mmoja. Kuna mtu mwingine akiamka asubuhi uongo unamtangulia mara ngapi? Kwa hiyo Hezekia kifo kilimtangulia mara ngapi? Mara 10 mbele. Hebu jiulize, kifo kikutangulia mara 10 utatokaje hapa? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaweza kusikia mtu akisema, yaani kila ninachokifanya kifanikiwi, ila giza linafanya nini? Yale ya giza yote yanafanikiwa. Yale anayoambiwa kanisani hafanikiwi. Huyu amefanya nini? Uvuli wa mauti umemtangulia mara 10. Yaani katika ule mji, katika mji ule, katika mji anaoishi, katika maisha anayoishi, kama kuna waganga, waganga wamemzidi mara ngapi? Na kuenda kanisani anafanya nini? Anaenda mara 10. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, wanaopanga maisha yake ni nani? Waganga. Mara 10. Anapanga kesho, kesho nitaenda ibadani. Anashangaa kesho analala aendi ibadani. Amefanya nini? Wamemtangulia mara 10. Nikizungumza haya manake sio mahali pa kucheza. Na hiki ninachokuzungumza kuna watu wako hapa mjini. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaishi hivyo. Kuna watu wanaishi haya maisha. Mizimu inawatangulia mara 10. Yaani wao wakiomba mizimu imeshafanya nini? Imeshamaliza kazi. Akichumbiwa mapepo yanamtangulia mara ngapi? Asiolewe. Ukisoma vizuri Biblia ikasema dhambi za wengine zinawatangulia kuelekea wapi? Hukumuni. Anaingia darasani, alikuwa anakuwa namba 1. Anakuja kushangaa, anatoka namba 1 anakuja kuwa 10. Chini wa mwisho 10. Yaani katika 10 wa mwisho yupo. Unajua giza limeshafanya nini? Limeshamtangulia. Huyo mtu anahitaji kufunguliwa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Hezekia kifo kilimtangulia, uvuli wa mauti ulimtangulia mara ngapi? Madaraja 10, yaani viwango 10 vya kumzuilia asiishi. Yaani kwa lugha nyingine, kwanza walimpandia hofu, wakamwondolea imani. Na haya madaraja 10 yaliyowekwa yamewekwa sio na nani, yamewekwa na ufalme wa giza, mfalme wa Ashuru. Kwa kuna mtu mwingine, ndio maana unaweza kukuta mtu akitoka kwenye kutambika lazima akapige bao, akitoka kupiga bao lazima aende kwa mganga, akitoka kwa mganga lazima akatoe kafara, akitoa kafara lazima akaweke amini, akitoa amini anaenda kuchinjiana damu. Hayo ni madaraja amewekewa mtu 10, na madaraja 10 yote yanamilikiwa na ufalme wa giza. Bwana Yesu asifiwe. Sema madaraja 10 ya mateso. Kwa Hezekia mpaka kifo kinaonekana tayari walifikia kiwango cha madaraja mangapi? 10. Madaraja 10 ya kifo, madaraja 10 ya umasikini, madaraja 10 ya kutokufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana hujajua kwamba kinachokukatisha tamaa usiende mbele kiimani ni daraja, ni stage ya kwamba unatakiwa kufeli. Lazima ufeli. Adui akitaka ammalize mtu haanzi ghafla, anakwenda kwa nini? Kwa madaraja mbalimbali madogo madogo. Anaweza kaanza, ndio maana akasema adui ibilisi shetani huja kwetu kama nani? Kama nani? Malaika. Hujifananisha na malaika, lakini sio nani? Nalo ni daraja. Ndio mpendwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Hamna haja kwenda ibadani leo, kaa tu nyumbani kama mimi nilivyokaa, kwani una meno nimeteseka. Daraja nalo. Hilo nalo nini? Daraja. Usimsikilize mtumishi, hilo nalo nini? Kwani tangu umeokoka umepata faida gani? Hilo nalo nini? Daraja. Kwa hiyo daraja la mwisho kabisa la mtu anayeamini ambalo shetani anajua nikimaliza madaraja yote, daraja la mwisho ambalo haliwezi kubomolewa kirahisi linaitwa kifo. Ndio maana akasema kwamba adui wetu, mshtaki wetu wa mwisho, mshtaki wetu ambaye ya kwamba siku ile ya mwisho adui shitaka kiwango cha mwisho kabisa kukipeleka mbele za Mungu ni nini? Mauti. Mauti haiji ghafla, anakuja kwanza na hasira, chuki, mafarakano, kukata tamaa. Na hayo ni manini? Madaraja madogo madogo. Bwana Yesu asifiwe. Hasira, kutokutii, hayo ni madaraja yake madogo madogo. Kutokuamini ni madaraja, na yote yanaitwa madaraja ya giza. Kwa hiyo ukiona unafundishwa kuamini na ukakubali kuamini, maana yake umevuka daraja moja. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba umevuka madaraja yote. Kuna madaraja mengine yanaitwa madaraja ya upendo. Kuna madaraja ya wema. Kuna madaraja ya utii. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana ukaokoka ndani ya miaka 10, lakini upo kwenye daraja moja tu.
La imani. Daraja la upendo haujavuka. Naongea na mtu mmoja. Naongea na mtu mmoja. Ndio maana unaweza ukawa na imani, ukawa na imani nzuri kabisa ndani ya imani, na ukiomba watu wanapokea, na ukiomba watu wanaamini, lakini ukaja daraja la upendo ukafeli, ukakuta una maadui. Umefeli hilo daraja. Ukikuta una chuki na mtu, hilo daraja umefanya nini? Umefeli. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtu mmoja. Inawezekana ukawa na daraja la imani, ukawa na daraja la upendo, lakini daraja la utii ukafeli. Hii haikutokea tu kwa Hezekia. Unaweza ukasikia mtu anasema mimi nimeokoka, mtu anibabaishi. Huyu manake kwanza hiyo ni wanasema ni jamvi. Sema jamvi. Ndio maana kuna tofali la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la ngapi? La tano. Huyu hajaanza hata kupandisha nini? Tofali juu. Ukiona mtu anaanza kutumia wokovu kudharau, kutukana, huyo mtu hiyo nyumba hata kaa jenge. Yaani kwa lugha nyingine hawezi kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Maana Biblia imesema tiini mamlaka, tiini mamlaka iliyowekwa na nani? Na iliyowekwa na Mungu. Na hakuna mamlaka isiyotoka kwa nani? Isiyotoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Hezekia, Mungu akamwambia Hezekia, nimesikia kilio chako, nimesikia maombi yako, yale madaraja 10 ambayo yalikutangulia ya mfalme wa Ashuru nitarudisha nyuma mara ngapi? Oh, pigie Bwana Yesu makofi. Nitayarudisha. Kwa hiyo Mungu mwenyewe akachukua nafasi ya kupambana kwa ajili ya nani? Hezekia. Unaweza kana ukamwona mtu anatembea namna hii, kumbe yuko kwenye madaraja 5, ukamcheka, kesho akarudishwa 10 nyuma, alafu akasema hey, hivi kumbe Mungu anamsiaga na mtu kama huyu. Kumbe Mungu amemrudishia nyuma madaraja ya mateso. Pigie Bwana Yesu makofi ya shangwe. Ongeza makofi ya sifa. Inawezekana umezaliwa kwenye familia ambayo umasikini imetangulia familia yenu madaraja 10. Kwa hiyo Mungu alipotaka kumfungua Hezekia, hakumfungua tu Hezekia, alifungua pamoja na mji anaoishi Hezekia. Pigia Bwana Yesu makofi shangwe. Ukiona mji kama wa Moshi, ukiona mji kama wa Dar es Salaam, ukiona mji kama wa Nairobi, ukiona mji kama wa Washington au Tokyo au Beijing, mji wote una wakuu wa Ashuru. Mkuu wa Ashuru yupo. Ndio maana kila kiongozi wa kuchaguliwa au hata wa kuteuliwa lazima apishwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila kiongozi, hata kama anaitwa mlokole mwenye madaraja 100 mbele ya wokovu, akichaguliwa lazima aapishwe. Anakula kiapo kwa ajili ya ile nchi, anakula kiapo kwa ajili ya ule mji, awe ni meya, awe ni diwani, awe ni mbunge, awe ni waziri, atakula kiapo. Lakini aliyetoka kwa Mungu, ye hahitaji kiapo. Maana yake nini? Kiapo chake ni imani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mfalme wa Ashuru yeye alikuwa na kiapo, lazima ahakikishe Hezekia. Kwa lugha nyingine, Hezekia alikuwa anamzuilia asitawale.
Hezekia alikuwa anazuilia nguvu za giza. Hezekia alikuwa anazuilia mapepo yasimalize watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kuna mizimu imekutangulia mara 10. Si kwamba mji huu hakuna waganga wa kienyeji, si kwamba hakuna wawanga, lakini inawezekana wewe ukawangiwa, aliyelala pembeni asifanye nini? Kwa nini? Ana madaraja 10 katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Muulize jirani, katika ulimwengu wa roho na madaraja mangapi? Kama wakitafuta wambea na wewe umo, wachelewaji ibadani na wewe umo, wasengenyaji na wewe umo, waongo na wewe umo. Mwambie jirani kama madaraja utavukaje? Kutokutii na wewe umo, kusengenya umo, mashaka umo. Muulize, na mfalme wa Ashuru utamshindaje? Kuna mtu anaweza akawa mwema kweli mbele za macho ya mtumishi. Yes, man of God. Ndio mtumishi, ndio baba. Akiondoka hapo akikutana na mtu hapo nje, usinitane, nitakutundika. Mfalme wa Ashuru. Mfalme wa nini? Wa Ashuru bado yumo. Ngoja leo tutamrudisha wa daraja 10. Hebu twende kitabu kile cha Danieli. Nataka nikuchambulia maandiko jinsi ya kuweza kusukuma giza nyuma mara 10. Danieli, ni vizuri ukapata habari hizi, itakusaidia. Inawezekana ukaona kama ni habari ambazo ni mpya, lakini ngoja nikuonyeshe watu walipambana na wakathibitika. Bwana Yesu asifiwe. Danieli 1, tutasoma kwanza ule mstari wa 17. Natamani kila mmoja mwenye Biblia asome, aitoe sauti yake kwa habari za hawa vijana. Nadhani unavyochelewa kufungua Biblia, manake sijui kama ni mzoefu wa hii Biblia. Angalia wasikurudishe nyuma, bali unatakiwa kuwarudisha nyuma madaraja 10. Wangapi wako tayari mfalme wa Ashuru arudi nyuma madaraja 10? Tusome kwanza mstari wa 17. Hebu rudia tena kama mtu mwenye pumzi. Ndio. Aliwapa nini? Katika nini? Ndio. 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 Sawa. Ndio. Na miongoni mwao mji mzima. Maana katika mji. Yaani ngoja nikwambie, kuna ukombozi wa kwako na kuna ukombozi wa kwako pamoja na nini? Na mji wote. Na nchi yote. Kwa ukiona tunafundishwa habari za ukombozi wa mji wa kwako jumlisha na mji, maana yake tunapata kiwango kingine. Pigia Bwana Yesu makofi. Kuna watu hapo walioko hapa ndani wataanza kung'aa hapa mjini. Naongea na mtu mmoja. Nadhani kama ujumbe huu naona natamani kung'aa mjini ungeshangilia.
Kuna watu biashara zao zitaanza kung'aa mjini, majina yao yatang'aa mjini, mafanikio yao yataonekana mjini. Inawezekana walikuwa wamesema wewe ni wa kijijini, ngoja nikwambie, tunakusogeza sasa mjini, tunakusogeza jijini, tunakusogeza sasa kimataifa. Oh, pigie Bwana Yesu makofi ya shangwe. Ngoja nikwambie kabla tujaendelea, tulia kidogo nisikilize. Kuna viwango vya ukombozi na kuna viwango vya mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata kwenye nafasi za uongozi kuna viwango mbalimbali. Unasikia sijui huyu ni mtendaji, sijui huyu ni balozi, sijui huyu ni wa nyumba kumi, mpaka wa nyumba kumi, kumi tu, yaani haruhusi zaidi ya 10. Ukitoka wa 10 unaenda kuambiwa ni wa kata fulani, ni wa tarafa fulani, yaani ni kiongozi wa kata, yaani katika kata yote anamiliki hao watu, tarafa nzima anamiliki watu, wilaya nzima anamiliki, mkoa huu wote anamiliki watu wake, nchi hii anamiliki watu, Afrika anamiliki watu na mawazo yao na akili zao na kula kwao na kuvaa kwao na kuwaza kwao, mashamba yao anamiliki. Wakiwa na shida dawa anawapa, wakiwa wanaumwa wanaponywa. Muulize jirani yako, mwambie hii lazima uwe na mashine kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu fikiria serikali kama serikali inajua baba yako au babu yako alizaliwa lini na amekufa lini, lakini wewe hujui. Kama kumbukumbu zile zilitunzwa, ina maana wanajua. Naongea na mtu mmoja. Sasa Mungu alipotaka kuthibitishia utawala wa dunia hii, uongozi wa dunia hii kuna Mungu. Mungu akatafuta mtu. Sema akatafuta mtu. Hebu tusome ule mstari wa 19. Hebu soma kama una afya tena. Ndiyo. Hawakuonekana waliokuwa kama nani? Endelea. Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Rudia tena mstari. Ndiyo. Ehe. Oh, haleluya. Walionekana wanafaa mara 10 kulikoni waganga na wachawi na wawanga na wanajimu wote wa ufalme, kwa lugha nyingine wa mji ule. Muulize jirani yako, mtendaji anajua unafaa. Pastor anajua unafaa. Ngoja nikwambie mpendwa, hawa haikutokea bahati mbaya. Ina maana ya kwamba mpaka mfalme Nebukadneza, kwa hiyo kwa lugha nyingine ufalme wa Nebukadneza ulikuwa ni ufalme wa waganga na nani? Na wachawi. Kwa hiyo mji wote ulikuwa unatawaliwa na nani? Na waganga na wachawi. Lazima tushtuke. Inawezekana ukawa huko na unaishi kule Rombo. Kumbe inawezekana pale Rombo wakuu wa giza ni wanafanya nini? Alafu unaona sema Bwana Yesu asifanye nini? Asifiwe. Anakuambia bado asifiwe hapo kwa sababu kuna waganga na nini? Na wanajimu. Hebu fikiria mtu anaokoka alafu anakataa kwenda kanisani. Maana yake kiongozi wake ni nani? Inawezekana kuna mganga ameshamtembelea. Kuna wakuu wa giza wameshamtamia. Mtu anakuja ibadani, amepanga kabisa leo naenda ibadani, na kweli ana shida, ana matatizo, ana misiba ya moyo, amekata tamaa, Lakini anafika ibadani analala. Wanatarajia ni nini? Inaitwa nini? Utawala ulioko pale ni anayemtawala ni nani? Kuna wanaomtawala ametoka nao nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukashangaa unakuta binti mzuri mrembo au kijana mzuri mrembo, lakini ukiulizwa na walimu, bado wakati hujafika. Anazidi kuwa bachelor. Anazidi kuwa bachelor. Au unamuuliza mtu mwingine, ukishafundisha Jumapili unamshuhudiaga mtu, mimi nakuaga na shughuli zangu. Maana yake huyu ni bachelor. Ukiona mtu anashindwa hata kumshuhudia jirani yake, huyo ni nani? Wa kiroho. Salimia jirani yako. Mwambie uko tayari kuacha ubachelor wa kiroho? Ukiona yani wewe mwaka mzima ni wewe peke yako na kiguna njia, unajua ni nini? Wa nini? Sukuma hicho kichwa, mwambie acha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa wakuagiza wanaweza kukusababisha ukawa bachelor wa kiroho. Yaani usiweze kushuhudia mtu hata mmoja. Unajikuta kila siku, Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike. Yakija yakifanyika, ngoja nikwambie, bachelor ana tabia kuongezeka. Mtu anayeacha bachelor maana yake sio single tena. Wako wawili, kesho unasikia wako watatu, wanne, watano. Huyo ameacha nini? Kwa hiyo Danieli hakutaka kuwa bachelor. Alisema ngoja, lazima mji wote nitaumiliki katika jina la Bwana. Kwa hiyo sasa ukisoma ule mstari wa 20 nasema, na katika kila jambo la hekima na ufahamu alilowauliza mfalme, alilowauliza mfalme. Ina maana ya kwamba mfalme alikuwa anaangalia kati ya wapendwa na wachawi nani wajanja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi walishia kuangalia ile sikukuu ya mashujaa? Wangapi walishia kuona sikukuu ya mashujaa ikiadhimishwa Tanzania? Pale kwenye ule mnara wanawekaga nini? Ngao. Hata mjui. Hata mwelewi. Kafungue vitabu vyako ukaangalia na TV na video. Hiyo sio kazi yangu tena. Sio kasema ninakufundisha. Kwa sababu macho unayo ni ya kwako, TV umenunua mwenyewe, lakini uangaliaje, ujifunze. Acha nibaki na hiyo faida yangu mimi mwenyewe. Mpaka siku utakapokubali kujifunza. Ndio mwenye macho ambiwi. Sasa wewe nitazame mimi tu. Wewe una TV bora mara 10 kuliko nani? Waganga na wachawi. Ina maana wachawi nao wana vyeo, waganga nao wana vyeo. Kwa ina maana ya kwamba kabla ya Danieli, ina maana ya kwamba waganga walikuwa wamejipanga kumzidi Danieli mara ngapi? Mwambie jana yako sio mimi tena. Mwambie haiwezekani. Wangapi wanasema haiwezekani? Wangapi wanasema kuanzia leo nafunguka? Wangapi wanaamini? Ngoja nikwambie, ulipoenda ukakaa kwenye kigoda ukachanjwa, manake walikuwa wanakutangulia. Yaani kwa lugha nyingine umekubali wakutangulia mara ngapi? Unakuta mtu amesoma vizuri, ana degree yake, ana masters yake, lakini anatembea na vyeti miaka 10, anatafuta nini? Miaka 10 mpaka 10 ishi ndio ampe kazi. Au unakuta mtu mpaka achumbiwe mara 10 ndio aolewe. Sasa mtu akichumbiwa mara 10 jamani, kuna kukata, kuna kufaulu, kuna kukata tamaa. Mwambie jana yako hata kama walikuwa wamepanga mara 10, leo ndio mwisho. Kwa jina la Yesu Kristo. Pigia Bwana Yesu makofi sana. Kwa lazima iko imani ambayo inakupa kuyarudisha Majeshi adui nyuma yako mara ngapi? Mara 10. Hebu fikiria mwanafunzi anaenda shuleni na akifika pale darasani analala kaa. Walimu wanachapa mpaka wanashindwa. Kumbe wanachapa madaraja. Kumbe wanachapa wachawi. Wachawi hawawezi kushtuka. Waganga hawaelewi unachokifanya. Kuna siku itafika na saa imekwisha kufika. Kama unaishi karibu na mganga wa kienyeji au wachawi au wanajimu, lazima waje wakasalimu amri kwako, waombe ruhusa. Bwana Yesu asifiwe. Imani lazima iwe ina utendakazi. Huwezi ukafaulu wakati wewe ukifeli unaenda kumuuliza mganga wa kienyeji, na yeye ana mpango wewe urudi nyuma mara ngapi? Yeye ajulikane, wewe usijulikane. Hivi inakuja kweli? Wewe mganga mwenyewe kwenye nyumba yake unaingia hivi umeinama, alafu nataka eti uendeshe gari zuri la kifahari, upate mume mzuri, mke mzuri mwenye kumeremeta. Bwana Yesu asifiwe. Kama Hezekia alipewa nguvu ya kuwarudisha majeshi ya adui nyuma mara ngapi? Mara 10. Na Danieli akaonekana ni bora mara 10 kuliko waganga. Leo ni zamu yako. Nadhani kuna mtu lazima akasirike huko ndani ya moyo wake. Piga Bwana Yesu makofi ya shangwe. Ongeza makofi ya sifa. Inawezekana, nisikilize, inawezekana walikuwa wamekupigia mahesabu ndani ya miaka 10 huo umekufa, wewe jina lako limeteketea. Ngoja nikwambie, leo ndio unaanza kuishi katika Yesu Kristo. Hata Lazaro walimhesabia siku 3, siku ya 4 yuko kaburini amefanya nini? Ameoza. Wakati bwana wake aliposikia rafiki yako amelala, amekufa, amekufa, akasema yule hajafa amefanya nini? Ngoja niende nikamwamshe kwa sababu anaisikia sauti yangu. Sauti yenu haiwezi kuisikia. Kwa hiyo kama kuna watu walikulaza ili ulale chini mara 10, ili urudi nyuma mara 10, kwa jina la Bwana aliyenipaka mafuta, aliyenichagua, leo anaenda kurudi nyuma mara 10. Haleluya! Ngoja nikwambie, kama walikukatisha tamaa, ngoja nikwambie, wao wanaenda kukata tamaa ya kukufuata, wewe unasonga mbele mara 10, unamtukuza Mungu wako. Sema mara 10 mbele. Sema mara 10 mbele. Kama walikuchelewesha cheo chako, ngoja nikwambie, unaenda kupigwa cheo, unaenda kukuinua mara 10 mbele. Mungu anatafuta watu kama Danieli leo. Mungu anatafuta watu kama Hezekia leo, walio tayari kupanda juu madaraja 10. Yeye Yesu. Inawezekana ndoa yako imecheleweshwa nyuma mara 10. Ngoja nikwambie, huyo mtu atawahi 10 mara mbele. 10 mbele, 10, 10, 10 atawahi. Naongea na mtu mmoja. Yuko wapi huyo mtu? Sema madaraja 10 nyuma ya waganga na wachawi, ya wanajimu nyuma mara 10. Mungu aliwaacha kwanza wajionyeshe kwamba wapo, lakini saa ya kuwashughulikia hawataona wakishughulikiwa, bali watajikuta wamerudi wapi? Mara ngapi? Na Yesu atatukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Danieli, hebu fikiria, mfalme mwenyewe anawaambia hivi, Anatangaza tena mbele ya waganga kwamba Danieli, Meshach, Abednego, ninyi waganga, hawa jamaa wamewatangulia baraka. Hilo tangazo walijisikiaje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ulikuwa unaviogopa. Kuna vitu vilikuwa vikikutokea kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Twende kwenye kitabu kile cha Efeso. Haraka haraka. Efeso. Efeso, kukusaidia kidogo. Tukaangalia kwa nini Paulo naye alizungumza habari hizi. Unajua kuna mtu ukimwambia aje maombi usiku anasema nitakutana na waganga. Kumbe wale waganga ni walinzi, wataenda kugeuka kuwa walinzi kwako mpaka ufike kanisani, alafu waseme washughulikie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ili neno ninalozungumza wakati unaendelea kufungua, ngoja nikushuhudie. Nakumbuka kuna kipindi tulisafiri tukaenda mahali. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tumemaliza kuomba, tumelala usiku, wakaja mama mmoja na katoto kadogo. Sasa target yao ilikuwa ni kwamba huyu mtume mtoto, huyu mtumishi atamhurumia kwa sababu ni mtoto, kwa sababu ili akimkubali huyu mtoto na sisi tutapita. Kwa yule mtoto wakamfanya kama ufunguo ili mimi ni waruhusu wapite. Sasa kale katoto kalipokuja, nikakaambia aliyekutuma ni nani katika ulimwengu wa roho? Alafu ndio maana huwa nasema usipatane na mtoto wala mzee. Unasemaje? Hata kugeuka. Yeye ataongea kweli tupu. Ah, nimetumwa na wale pale. Nikasema haya, wewe njoo. Kaa na mimi hapo usiondoke. Kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Nikamwambia nitakaa hapo mpaka asubuhi, nitakapoamka, nitakapomaliza kujiandaa, hamtaondoka mpaka nitakapoamka, mtumishi wa Mungu atakapoamka, mtakuwa walinzi wangu. Sema ulimwengu wa roho. Sasa kilichofanyika, nimeamka asubuhi, yule mtoto nikamkuta na wale wa mama nikawakuta. Alafu walichokifanya na yule mwenyeji wetu wakaongea kikwao, wakauliza huyu mtu katokea wapi? Msije naye tena hapa. Mwambie jirani yako, hata Mombasa unaweza ukaitawala. Kwa hiyo usipokaa vizuri, unaweza ukaruhusu waganga na wachawi wafanye kazi kwa mawazo yako, kwa maneno yako. Wewe unaweza ukasema unawangiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hakuna imani ya Yesu Kristo inayosema inachanganyikana na waganga. Efeso 6 akasema ule mstari wa 10, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Hatimaye, hao ni watu. Ukitaka kuwa mbele mara 10 lazima ukubali kuwa nini? Katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Mstari wa 11, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Sema hila za shetani. Kwa hiyo Hezekia alizipinga hila za nani? Danieli alizipinga hila za nani? Ndio maana akaonekana ni bora kulikoni waganga na wachawi. Kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na juu ya wakuu wa giza hili. Wakuu wa giza, hebu sema hili. Hebu sema hili. Hili manake ni mazingira unayoishi, hali ulionayo, Mateso ulionayo, majaribu ulionayo, hilo ni giza.